Tahadhari imetolewa Kajiado kuhusu kiangazi kinachotarajiwa huku mashirika kadhaa yakianzisha mikakati ya kukabiliana na athari zake. Purity Usumba wa Christian Aid amesema mashirika haya yameungana kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi lishe ya mifugo. Kwa upande wake, John Kioli wa Climate Change Working Group ameshauri wakazi kuuza mifugo yao mapema kabla ya kudhoofika. Ameongeza kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza njaa wakati wa ukame. Mashirika ya mazingira yameahidi kushirikiana na jamii kutekeleza mikakati hii.
Ni muhimu serikali ianze kupangia vile mifugo, manake mifugo sasa hii imenawiri vizuri, vile itauzwa na vile pesa itaingia mfukoni, badala ya kuongojea msimu ambao utakuwa ukame alafu mifugo ianze kufa. Cha pili ni mambo yepi ya finance ama hela ambazo zitatengwa mapema ili tusianze kukimbia kutafuta hela wakati ambao si mzuri, kama kutakuwa na.
And so this is a very important meeting, and I'm really grateful to KCCWG and to the county government and national government for coming together to discuss anticipatory actions that can be taken into account even as we prepare for the October, November, and December rainfall. So this is a very important activity, and even for farmers to plan and to prepare themselves in how they can ensure that we are reducing crop harvest, we are reducing challenges in matters concerning loss in crop harvest, and even looking at how farmers can prepare themselves, because women mostly are our small-scale farmers. And so we are grateful as Christian Aid to be in this discussion, and we are grateful to have been included in this discussion and looking at how we can support generally everyone, women and girls, boys and men, and even those people living with disability, on how they can be able to prepare themselves adequately in preparation for the October, November, and December rainfall. Thank you.
Na kwenye masuala ya usalama sasa, baadhi ya